Kwa majina ninaitwa Emily Mulati, nikiwa mwenyekiti wa watu ambao wanaishi na ulemavu katika sub county ya Kanduyi. Leo hii nataka kushutumu kitendo ambayo IEBC na party zimefanya kwa kutonominate kumchagua mlemavu kwenda kwa County Assembly ya Bungoma. Imechukua muda hatuchakuwa na mwakilishi katika County Assembly ya Bungoma. Mimi mwenyewe nilikuwa kwa party list DAP Kenya gender number 1, nikikuwa na matumaini ya kwamba nitachukuliwa niende kwa County Assembly niende kuwakilisha wenzangu. Cha kushangaza, ilifika wakati wa kutoa hiyo nomination list, sikuona jina langu. Tumeshangaa na tunashutumu hiyo kitendo, na kulingana na hayo sisi hatutakubali mara hii County Assembly members wakuwe sworn in bila mwakilishi wa walemavu katika hiyo nyumba. Sisi tumeumia kwa muda, isiwe ya kwamba mtu ambaye anaenda kuchukuliwa kwa nomination lazima atoe pesa. Sisi walemavu pesa tutatoa wapi? Sisi tumeteseka kwa muda. Sisi tumekuwa protected na Constitution ya 2010. The Constitution is very clear. Article 54 of the Constitution of Kenya inasema ya kwamba mahali popote, whether elected or nominated, government or private sectors, people with disability must be represented. Kwa hivyo leo hii tunasema sisi tunaenda kotini kusimamisha MCAs wasikuwe sworn in mpaka tukuwe na mlemavu katika hiyo nyumba County Assembly. Asante.